Shida.
Shida gani? Niambie.
Sasa ndio wache Biblia.
Haya, niambieni.
Sasa utakubali.
Mhm.
Mimi nimeangalia kuna vitu naona sivielewi.
Vitu gani?
Pima jana nina mimba.
Jama, una mimba
Na mimi pia nimepima nina mimba.
na wewe? Yaani mnafanya mchezo eh? Hebu mnafikiria ni sifa kubeba beba tu mimba? Vitu vingine vinaenda kwa malengo jamani. Eh? Sasa umeshajipanga vipi kwenye maisha? Angalau unaanza kupatapata mimba ovyo. Hmm?
Imetokea bahati mbaya tu. Sasa
Haya, niambieni. Hao wali
Sasa sunawea kama bibi yake Amala.
ndio nataka mniambie wale wao waliwabebesha hizo mimba wamesemaje? Hmm?
wamesema hatutaki.
Wamesema hawataki. Yaani mnashindwa jamani kukaa na kujiongeza vitu vile. Malengo yenu ni yapi katika maisha? Kwa sababu unapoamua kubeba mimba malengo hayo yapo, umeshajitosheleza kimaisha. Lakini ukibeba tu bila malengo inakuwa ni kazi. Mtu Mungu anaweza kuwa amekubariki amekupa mtoto, lakini wewe kwako unaona ni mzigo. Kwa sababu nini? Amekuja bila malengo.
Sasa tunafanyaje?
La kufanya hamna, inabidi uzae tumlee. Siwezi kushauri kusema utoe, hapana.
Kwa nini nisitoe?
Hapana, ni dhambi kubwa sana. Kama imetokea hivyo na wanaume hataki, basi kuweni mimba, leeni mimba, nitalea mimi
Dhambi ya wote wawili.
Unajua ukweli, unafikiri
wote. Sasa si watoto wangu, sasa mimi nitawakimbia?
Unajua ukweli, nafikiri kwa masiara.
unajua ukweli.
Ndio nakwambia, nasema hivi, hata kama ni
Ndio nasema hivi, ni kweli sio masiara. Ni kweli sio masiara. Ana mimba na mimi na mimba.
Ni kweli.
Ndio nimesema hivi, mimi siwezi nikakataa wajukuu au nikasema sitaki au nikasema mtoe, hapana. Ninachosema kama ndio hivyo, malengo mesha nani basi, lakini
Alafu sasa kibaya mimi nenda kafanya ultrasound nikakuta mapacha wawili. Huyu kakuta mapacha watatu.
sio mbaya hata wakiwa sita mimi nalea.
Watano.
Sasa nitawakataa hata wakiwa sita na nalea, lakini kila kitu kinatakiwa kwenda kwenye malengo, kwa sababu sio najichukulia tu mradi kila huyo unatembea naye kubebesha mimba, anaangalia mtu.
Kwa hiyo kwa mfano tungekuwa na mibakuli ungefanyaje?
Sasa nitafanyaje?
Mibakuli mapa atasaji watatu, atasaji wawili.
Nitafanyaje? Nitakwambia toa. Sasa nitakwambia toa, haiwezekani, ni dhambi. Hicho ni kiumbe, hakina makosa eh.
Au sio?
Lakini vitu vinataka vinaenda kwenye malengo. Je, huyu alionipa na malengo na mimi? Aidha vinginevyo wewe umejimudu, basi mimi nahitaji tu mtoto, amenipenda, hakunipenda, amenikubali, amenikataa, nitamlea huyo mtoto. Umeelewa?
Sawa.
Eh.
Basi sawa bwana, sisi tulikuwa tunakutania. Hamna mtu mwenye mimba hapa. Tukasema tukuchemshe ubongo na Biblia yako hapo.
Sawa sawa. Na mimi naombea, sikatai kuzaa lakini uwe na malengo.
Sema shoga.
Mhm.
Baadaye nataka nitoke.
Unaenda wapi?
Kuna mchumba wangu mmoja na kuna naye.
Si umlete nimuone hapa.
Hey, kumekucha.
Unamtaka mchumba nimjue.
Sasa wewe mchumba tutaleta wangapi kwa staili hiyo?
Yaani hata mimi leteni wachumba hapa niwaone, sio tu natoka tu hivi hivi kiasarasa.
Kila mtu nataka.
Lete nimuone, nijue malengo yake ni yapi. Wanaume wanakujaga kwa gia kwamba nataka ukuoa wewe mchumba wangu, kumbe hana mpango na mlete nimuone.
Sasa tuna mchumba mmoja.
Wote wawili. Sasa wapi na wapi? Wapi na mbona haingii akilini?
Inaingia kwenye simu.
Naingia.
Haingii.
Sasa si ana hela.
Hata kama haingii akilini, ndugu yangu.
Anataka kutoa wote wawili amesema.
Mlete hapa niongee naye kwanza.
Nikuulize mali shilingi ngapi kwa wote wawili?
Mlete kwanza, bali sio wewe.
Ana hela huyo.
Ana hela hatari.
Hata kama
Unapenda hela.
nataka yeye aje niongee naye hapa.
Ana hela hatari, anapenda, ananiliwa, ana sheli za mafuta.
Ana hela hatari shoga. Unafikiri tunakutania ukweli?
Hata kama ana ndege, hata kama ana ndege, hata kama ana nini, mleteni sasa nimuone.
Kweli. Sema katuambia tu tupandishe dini.
Si aje hapa nimuone,
Katuambia tu yeye Muislamu.
Kumbe utakubali, si kumbe utakubali si tuoe
Kwa umekubali.
aje nimuone kwanza.
mwanaume mmoja.
Kwa hiyo utakubali?
Kwa kumbe utakubali.
Kwa mwanaume mmoja wote wawili haiwezekani.
Kwa
Inawezekana ana sheli za mafuta mimi najua.
Hata kama akiwa na sheri, hata kama ana ndege zinapaa angani, sikubali.
asa kwa kama sisi tumalizia wenyewe kwa mwanaume mmoja.
Kama mnaweza kwenda bila ridhaa ya mama, nendeni mkaishi.
Kwa shida hapo iko wapi sasa kwani?
Ndio hapo. Sisi tumalizia mwanaume mmoja.
Sitaki.
Si unaelewa? Wewe kwa nini tukatalie?
Hapana. Nakataa kama mzazi, sitaki. Itakuwaje?
Unataka
Sitaki sasa. Kama mnaenda kwa hiari yenu, kwa maoni yenu, lakini mimi sitaki.
Makubwa.
Habari ndio hiyo.
habari?
Kwa hiyo unataka kutoa wote wawili, mama akagoma.
Kagoma.
Balaa.
Namwambia kabisa sitaki. Anapenda atafute mmoja, sio wote wawili.
Najua kama nikipata mzee ambaye ana hela miaka 60, 70 huko 100, si fresh tu.
Wapi na wapi? Kitu maelewano tu. Kinachogomba ni maelewano. Anaweza akawa na miaka 60 70 ukaishi naye vizuri. Sembuse ukakaa na kijana akawa anakusumbua. Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo mama sawa. Mzee wa miaka 70 au 80 mwenye hela ama mzee wa miaka 80 au 90
Ana hela. Yupi bora?
Yupi unatembea naye?
Unategemea na mtu ambaye yani unajua huyu ninaishi naye kwa maana anaweza akawa na hela na hizo hela zake wewe usizifaidi, akawa nakutesa kwa manyanyaso. Lakini unaweza kukaa na kijana huyu wa miaka, mzee huyu wa miaka 70 80, ukaishi naye kwa upendo na amani, ukafurahia maisha. Umeelewa? Kwa hiyo kinachogomba ni maisha, future.
Vizuri hata.
Future yake iko vipi? Je, ana malengo gani katika maisha? Anaweza akawa na hela nyingi sana lakini ile hela kwako kama mateso. Angalia namna ya kuishi naye katika love ya kweli, kupenda katika kujali na kuthamini.
Ya kweli.